So leo tuna news ya CPI saa 9:30 na hapo ni saa 9 na dakika 27, bado kama dakika 3 hivi. Kitu ambacho mimi nakifanya, nafanya straddle strategy, lakini pia kwenye balance almost na dola 5 nitafanya kuweka pending order. Naweka pending order kwa maana ya kwenye buy na sell. At instant inavyokuwa inakupeleka kwenye profit kidogo tu, basi inatakiwa uweze ku exit market. Kwa ngoja niweke oda zangu walau tatu tatu hapa. Ikisha gusa kidogo tu, basi inatakiwa tayari tuwe tuko out of the market, na nipo ready kwa ajili ya kwamba hizo dola 5 either ni lose au kama zitaenda kunipa some earnings. Haya, hapo ni buy stop. Hapo tunaanza kuhesabu sekunde ili market yetu ilipuke. Zimesalia sekunde ili market ilipuke. Bado sekunde 30, sekunde ya 36 na 5. Hii countdown hapa. Haya, countdown, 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 countdown yetu hiyo. Haya, tuone je. Kwa hiyo ikisha jump hapo tunaenda close moja kwa moja, hapo hatuna maswali. Haya, hiyo sekunde zimeisha hapo, tap, twende. Imebuy. Imebuy ikaanza kusell tena jamani. Yes. Endelea kubuy, naendelea kubuy. Haya. Kutagi ikashuka, labda ilikuwa na sweep liquidity. Naweza ikashuka tena hapo. Sasa ambacho tunakisubiri sasa hivi tumecapture kama dola 1 hivi. Japo kama tumechelewa kuifunga, sisi tumewahi, si mbaya. Hizi hapa tuzifute pending order ambazo zimesalia. Tuiangalie hii hapa candle ya 1 minute, kama ita close above hii candle inayofuata tuta buy. Kwa hiyo tusubiri ile candle ambayo inafuata, kama ita break kwenye highest point ya candle ya kwanza na ikaenda juu ika close above, tuta buy, lakini ikija iki close below ika break hapa chini tuta sell. Kwa hapo inakuwa kama inafanya retracement fulani hivi kidogo, kwa sababu bado haijaweza ku close kwenye highest point pale juu. Kwa hiyo tuisubiri kama itafanya retracement until ika break your point ya highest of the first candle, tutabuy. Lakini pia kwa ajili ya kuapprove unaweza ukaenda kwenye Forex Factory. Tuje kwenye Forex Factory itupe takwimu kwamba news imeendaje. Okay, ukiangalia zote, hii hapa imekuja less than expected, hii hapa imekuja less than expected. Haya, hii hapa less than. Kwa kifupi, gold almost sawa USD lazima itaendelea kubuy. Kwa nategemea ivunje kwenda juu, imevunja lakini still bado haija close. Tunasubiri mpaka candle body i close above.
Kama haija close above, it means inakuwa kama inafanya ni retracement hapo, inatufanyia retracement kwa hapo, usiwe na shaka. Ikisha close above, yani hiyo body ika close above, we are in, we get in. Bado, so tuendelee kusubiri hapo. Kwa nini news inakuwa inaenda kwa style kama hiyo? Ni kwa sababu ya hiyo vita ya Marekani na Iran ndio inayosababisha gold iendelee kuwa strong. Kwa hapo subiri mpaka iweze ku close above, vinginevyo tusubiri. Kwa hiyo tusubiri candle itakayofungia hapo huko juu ndio itakuwa entry yetu, especially hapo inaendelea kupush kwenda juu, kupush kwenda juu, kupush kwenda juu. Yeah, hapo imesha close above. We can try to buy at least one order, at least one order, grok order. Haya, tuiache hapo tuone, je, itaendelea kupush towards the upsides au inafanya aje? Je, itaendelea kupush, itaendelea kupush au itakuwaje? Bado naona nafanya retracement, nafanya retracement. Tuone kama tutafikisha 7 hapo. Ikifika 7 tu tutoke, maana naona nafanya retracement ya maana, sio mbaya.
Juma, shilingi ngapi? Okay, sawa. Okay, sawa, haina shida. Ni kipindi cha Ijumaa iliyopita.
Aya, okay, hapo tuangalie, je, itatupa profit au itatupa loss? Haya bwana, naona inafanya retracement ya maana, inafanya retracement ya maana. Haya, tuone hadi hapa chini, almost tu risk $1 tu, yaani hakuna cha zaidi hapo, tu risk $1. Kama itarudi it's okay. Hey, imespike mzee, imeweza kurudi kwa nguvu. Hey, hatari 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 hatari. Haya, tuone itaendelea kuspike kwa ajili ya kuja ku fill the gap au imesha touch kwenye fair value gap inaenda kwenda juu. Haya, hapo tuiache kwa sababu tusha set stop loss, hatuna shida.